Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na exclusive interview na moja kati ya maproducers ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa na wameshafanya hit song kibao kutokea Pluto Republic. Anaitwa Trone, amehusika kwenye ngoma kibao ambazo naamini masikioni mwako kiuhalisia ulisikia na ukasema kwamba yo, huu ndio producer ambao tunamhitaji. Sasa hivi Tanzania inamtegemea. Naweza nikasema katika maproducers ambao wa Tanzania wanaweza tukawachukua tukawapeleka mbele kwamba tuna producer Tanzania kwa sasa, basi Trone hautoacha kumtaja. Mimi naitwa Ricky, of course hii ni e-trending ya Rick Media. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani. Yo Trone, haje mzangu?
Shwari kama kawa.
Uko poa?
Mungu anisaidie.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana.
Okay, fine. Trone, tumesha kupiga story mimi na wewe, lakini hatukupiga story kiundani sana.
Yeah.
Pengine kwa Mtanzania ambaye angependa kukufahamu zaidi, Trone ni nani, ametoka wapi, kwa ufupi tu kidogo waweze kukuelewa na kufahamu zaidi.
Kama waga anavyosema, Trone ni producer anayetokea Pluto Republic.
Yeah.
Ni producer pia anayepambana kuhakikisha anafanya hiti zake ambazo watu ujue, watu walikuwa hawajui Trone nani. Kuna wengine wakanitumia message DM wanasema bro, sisi tuko tunajua Trone labda ni Mnigeria. Trone ni mtu ambaye tulikuwa tunajua kwa sababu tunasikia yo Trone ni Mnigeria, lakini bahati nzuri ninavyoanza kupost na nini watu wameanza kunifahamu, kumbe Trone ni producer ambaye anatokea Pluto, yuko Dar es Salaam.
Trone ni Nigeria.
So nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi watu wameshaanza kunifahamu kutokana na jina kwa limeenda, lakini mimi yeah.
Yeah. Kwa hiyo jina lako liko limeenda zaidi kuliko wewe mwenyewe.
Hiyo ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu watu kwa jina linaenda, lakini naweza nikatembea sehemu lakini mtu ambaye mimi ndo Trone, huyu ndo Trone yule ambaye nasikia mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inanitia sana changamoto hiyo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kila ninakopita watu Trone yule pale, Trone yule hapa, naweza kufahamika.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha watu washinde kumjua Trone mwenyewe wakajua kazi za Trone?
Kwa sababu kile kipindi ujue wakati naanza kufanya hiti, nilishauriwa pia na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Waliniambia ujue wewe unafanya hiti lakini sometimes inabidi uanze kuposti sana.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa sizingatii sana katika masuala ya kuposti mwenyewe picha zangu, watu wanifahamu, unajua. Unaweza ukakaa tu nyimbo imetoka, afu imesikika hiyo Trone. Sasa mtu anajua hiyo Trone ni nani? Okay, anyway Zuchu kakutagi. Labda at least sasa ndio umetagiwa pale, ndio mtu anaingia kwenye account, kumbe ndio huyu. Sasa sometimes so wengi wataingia kwenye account ya Zuchu angalie Trone katagiwa na Zuchu. Kwa hiyo mtu anakutana tu na nyimbo hiyo Trone, nani sasa Trone?
Okay.
Nataka kufanya naye kazi huyu. Watu wanajua ni Mnigeria, ni nani. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi fresh.
Okay. Unadhani ulikuwa unaogopa ustar?
Hapana, sio nilikuwa siogopi ustar. Lakini ni mimi tu kukaa, nilikuwa pia napenda kuiga mfano. Kwa sababu nilikuwa nimuulize S2Kizzy siku nikamuuliza inakuwaje mimi yani watu wananiuliza Trone ni nani lakini hawanipati. Akasema kwa sababu au post ufanye interview, inabidi ufanye interview. Inabidi ukiwa una post watu wanakuwa wanakujua. Kwa hiyo nilikuwa napitia changamoto hiyo.
Okay. Okay. Mara ya kwanza ulikuwa hauonekani sana. Sasa hivi unaonekana sana as you say, sawa. Umeshaanza kuwa kwenye spotlight kama hivyo. Una face challenge gani sasa? Watu kureflect Trone tunaimsikia na Trone ambaye tunamuona sasa hivi.
Kiukweli kwa sasa hivi imekuwa ikinisaidia sana pia, hata kwa sababu nimekuwa kipindi kile watu wengi walikuwa wanataka kufanya biashara na mimi sana, lakini walikuwa kunipata kwa tabu sana. Lakini kwa sasa hivi ninavyoanza kuonekana na kama hivi nafanya interview labda na liki, vitu vinaenda, watu wanakuwa wanajua kabisa, kwa ni DM labda tutakutana sehemu fulani, kwa sababu ukiangalia watu wana imani sana katika mimi, wana imani kwamba nikutana na Trone tutapata kitu fulani. Kwa hiyo wamekuwa wakini DM sasa hivi, wananipigia simu, kwa sababu hata namba yangu nimeweka pia katika Instagram yangu pale, kwa wakinipigia tuna meet, tunafanya biashara.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi hata ukikurupushwa hapa, ni hit song gani ambazo umezifanya ambazo unaamini kabisa hizo ndo zimemtoa Trone yule ambaye alikuwa nyuma na sasa hivi Trone anafahamika zaidi?
Kama watu wanavyojua, Sukari ndio nyimbo ambayo mimi imenifanya nifahamike na imenipeleka sana, na kila siku ni nyimbo ambayo inaendelea kupanda viewers. So ni nyimbo yangu ambayo mimi naipenda sana, siwezi kuisahau. Pia ukiangalia kuna nyimbo nyingine ambazo zimetoka pia zimefaa vizuri. Ukiangalia Mac Voice pia, ni msanii ambaye katoka, lakini nimekuja naye katika sound fulani mpya tofauti. Ukiangalia nyimbo yake ile tamu imependwa sana na watu, nimefanya mimi ile bora peke yangu pia. Lakini naamini katika kwamba ninavyokuwa nafanya juhudi hivyo watu wanazidi kunifahamu. Na pia kuna project kama ninavyowaambiaga watu zinakuja ni kubwa zaidi, so watu wakae mkao kula anytime Tunalipuka.
Okay. Yes, tunafahamu Trone ni kizazi cha S2Kizzy, namaanisha mtu ambaye sisi tumekufahamu wewe kupitia studio za Pluto Republic. Sijui huko nyuma kama ulikuwa unafanya kazi zako pia, lakini kwa S2Kizzy ndio watu wamekuzingatia zaidi na kukufahamu pia.
Kweli. Kweli.
Tunaamini watu wengi sana wakipata nafasi ya kufanya kazi na watu ambao tayari wana majina, wanajikuta na wao na adapt aina fulani ya lifestyle, aina ya kazi ambayo wanazifanya, let's say kama muziki, basi unakuwa na toni ya S2Kizzy.
Yeah.
Umewezaje kufaulu ili toni kwamba wewe una aina yako ya muziki na S2Kizzy ana aina yake ya muziki?
Ujue kipindi na nilikuwa na S2Kizzy, ujue S2Kizzy alikuwa na wasanii wengi sana wakati wanakuja studio pale.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni kwamba mimi watanifahamu vipi? Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye labda S2Kizzy ujue anakuwa anapiga mabiti mengi sana, lakini mimi naambia bro, naomba nikusaidie kumrekodi labda Jux, naomba nikusaidie kumrekodi labda Whozu, kaja Rayvanny.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kujiaminisha hivyo, lakini pia siku hizi aliniambia ukitaka watu pia wakupende wasikie muziki wako, kuna sound ambayo unaweza kujitengenezea kwako. Sio lazima sisi tufanane sound. Kuna unajua watu wanapenda muziki fulani labda slow bongo flava fulani ambayo ina kodi. Ukiangalia kama Jay Melody yule pia nimemfanyia nyimbo fulani ambayo ya taratibu watu wameipenda sana. Kwa hiyo mimi nilivyosikia nikaona kweli mbona kama kitu. Kwa hiyo nikawa mwenyewe nikikaa naona anyway ngoja nifanye kitu fulani ambacho najua Mac Voice akipita humu itakuwa sound hii. Nikifanya kitu fulani labda amekuja Rayvanny atapenda sound hii. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tunashare vitu na S2Kizzy, lakini sound zetu ziko tofauti, lakini ni dadi. Kwa kuna vitu vingine mwenyewe anaelekezaga bana fanya kitu hiki itakuwa noma zaidi. Ya, ndio maana wengi wanapendaga sana bana Trone mimi nataka sound yako. S2Kizzy mimi nataka sound yako. Kwa hiyo mimi naonaga kama tuko tofauti lakini tunafanya kitu kimoja.
Okay. Sawa. Ni ngumu sana kwa vijana haswa kwenye age kama ya kwetu hivi kufanya kazi na mtu kwa muda mrefu. Sawa? Maana kama S2Kizzy ni kijana mwenzako, age mate. Sawa? Kwa kawaida watu wanafanya kazi lakini inafika stage mtu anaamua, bana je nifanye mambo yangu. Migogoro ya hapa na pale, mara amechukulia na bebes, mara nini na nini. Umewezaje kumanage mpaka leo hii? Ni muda mrefu upo kwa S2Kizzy na imefika stage anakuamini. Sasa hivi ukifika studio ya S2Kizzy bwana, kwa Trone, Pluto Republic pale. Ukifika Pluto Republic pale bwana, kiuhalisia S2Kizzy kumkuta ni zari sana. Utamkuta Trone. Imekuwaje mpaka akakuamini hivi kwamba bana dogo, bana bidi ukae wewe ushughulike na kila kitu hapo ofisini?
Ujue mimi ni mtu ambaye nampenda sana S2Kizzy toka kitambo. Ni mtu ambaye yani nitamheshimu mpaka siku zinazozidi kwenda, kwa sababu ndoto yangu mimi ilikuwa ni S2Kizzy. Watu wengi wanajua since naanza muziki, so nilikuwa ni mtu ambaye namfuatilia sana S2Kizzy na niliamini iko siku mimi nitakuja kukaa naye tufanye naye kazi, anielekeze vitu pia na mimi niwe kama yeye. Hiyo ndio kwa ndoto yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo naye. Na pia S2Kizzy sio kwamba ashindi studio. S2Kizzy anakuwa ni mtu ambaye yani yeye apenda kukaa sehemu moja. Studio ile ni kubwa sana pale, wanakuja wasanii kibao. Wasanii pale wanakuja sasa hivi pale pia wananifuata mimi. Kwa hiyo utakuta S2Kizzy yupo kwa Diamond, hawezi kutoka kwa Diamond kule, ngoja niwahi studio kule kuna wasanii, hapana. Anajua kabisa na kijana wangu namwamini nimwacha pale. Kwa hiyo pia sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ananiamini. Anza kanipigia simu, bana unaweza kaenda kwa Simba pale kuna kitu fulani nataka ukakirekebisha. Kwa sababu sasa hivi ananiamini, anaamini kabisa Trone hawezi kuniangusha. Kwa hiyo mimi pia nimekuwa naongeza juhudi sana, na mheshimu, namsikiliza bado. Na pia sisi ni kama family, na haiwezi kutokea eti mimi nimepigana na S2Kizzy kwa kitu ambacho mimi eti kwa sababu nimeshakuwa eti nimefanya hiti zangu nikamdharau S2Kizzy. Ni kitu ambacho kiwezekani. Lakini pia ni mtu ambaye pia anaendelea kunishauri niongeze juhudi, nipambane, nifanye kitu fulani. Kwa hiyo we family bado.
Okay, sawa. Umesema hapo sasa hivi anakuamini, anakuagiza kwa Bigi pale, naenda sana kwa Bigi kufanya kazi. Kuna kazi yote ambayo wewe umehusika kwa 90% ya Diamond Platnumz, pengine haijatoka, ipo kwenye EP yake au ipo kwenye album?
Sana, sana. Yeah. Yeah, niseme kwamba ujue unapoenda kwa Diamond huwezi kwenda tu kukaa. Wewe ni producer, utaendaje kwenda kwa Diamond ukae? Kwa ukifika pale lazima bana Bigi na mabiti yangu ungesikiliza kidogo. Na Diamond mimi nampenda kwa sababu ni kwa the first time yani mimi sikujuaga kama yani anaweza kapenda biti tu ya mtu, yani ile tu ile kwamba tu wewe msikie nani zako biti zako, yani ni mtu ambaye yani ukifanya kitu kizuri ndo anapenda. Mimi sometimes nikifika pale naogopa kumsikisha biti zangu, naamini hazina uwezo. Nikifika pale naona ngoja tu nikae kimya, lakini mwenyewe wewe una biti unisikilizishe. Nikimsikilizisha naona biti atapenda kweli. Kwa ilikuwa inaniumiza sana mimi, inanichanganya kwamba atapenda biti gani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Namsikishaga sana biti, lakini anza kanipa ushauri, biti labda ukigeuza hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo utairekebisha, utanitumia. Ya, namtumia.
For the okay.
Lakini Zipo nyimbo ambazo nimefanya naye.
For the first time unafanya kazi na Diamond Platnumz, moment ilikuwaje?
The first time ilikuwa ni nakumbuka kwanza kukutana naye ilikuwa ni kwenye Nobody ya Zuchu ile.
Yeah.
Kuna melody alitia mle Diamond. The first time na Diamond namuona huyo hapa Diamond. Bana ilinisumbua sana. Hiyo siku ilikuwa mimi niliplay beat, Zuchu kwa anaandika, alikuwa anataka ndio alikuwa anataka kutia melody. Lakini pia Diamond pia naye aliipenda ile beat. Sasa akawa anataka kuingiza melody so asikie tutakavyo sound. Yeah, the first time nilikuwa na mrekodi pale, akasema hebu nirekodi. Ya mara yangu ya kwanza pale, lakini kiukweli yani ilinichanganya sana. Na rekodi lakini akili haiko pale.
Walipata wengi.
Unajua ushasema Diamond.
Yeah.
Unamrekodi Diamond kasimama, wewe umekaa unamrekodi Diamond. Kwa hiyo niko nikimwangalia Big, afu naangalia na mkono naona confidence. Na pia kingine niseme kwamba kipindi pia nile kurekodi naye ilikuwa inanisumbua sana kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ana formula zake kuna kurekodi.
Ana formula zake, okay?
Anza karekodi lakini akarekodi vitu vingi, lakini anataka upate kile kitu ambacho ni classic, sio unaelewa? Lakini sasa ilikuwa inanisumbua sana kwa sababu mimi nilikuwa yani nawaza hii Big atapenda hii. Hii vocal hii kaingiza, lakini ataipenda hii. Kweli inanisumbua sana. Tofauti na kina Liza, S2Kizzy, washazoea. Wanajua Big anapenda kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa napenda kukaa na kina S2Kizzy, naona bana Diamond anarekodi na S2Kizzy, ngoja niangalie hapa kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi nimezoea, lakini akaa na kuna yeye mwenyewe pia ananipigia simu, njoo tufanye kitu fulani naye. Kwa hiyo kwangu imenisaidia sana.
Okay.
Lakini sio rahisi, usizani kama ni rahisi kukaa na Diamond kule rekodi naye tu ndio unarekodi.
Okay.
Yeah.
Naweza tukaenda sawa na formula na kile ambacho amekisema ni Ivan, eh? Yes, amesema kwamba kama usipofanya kazi na Diamond Platnumz, wewe sio director mkubwa. Kwenye production pia tunaweza tukaiweka hivyo kwamba usipofanya kazi na Diamond Platnumz basi wewe sio msanii mkubwa. Sio producer mkubwa.
Kiupande wake sijajua kama ni, lakini okay, naweza mimi, lakini mimi kikweli mimi naamini hivyo.
Wewe hapo sasa. Eh.
Kwa sababu ukiangalia ndio mimi naamini hivyo kiupande wangu, lakini sio kwamba yani mimi naamini katika mimi hapa kwamba mimi nilikuwa naamini siku nikifanya kazi na Diamond nitakuwa mkubwa zaidi sana.
Unaamini hivyo pia?
Ndio naamini hivyo. Lakini pia kuna wengine wa maproducer wamefanya, hawajafanya Diamond lakini wamefanya, lakini wamefanya vizuri na wameiti. Lakini ukiongea Diamond nadhani liki unanielewa. Ushasema Diamond, ujue unapofanya naye Diamond kweli nyimbo yako isiende usifahamike. Kikweli kwangu mimi hiyo naona ni iko hivyo yani. Ukifanya naye lazima usikike, lazima ujulikane nani kamfanyia Diamond nyimbo, tumuone ni kijana gani. Ukiangalia tu Zuchu tu ni fanya naye lakini watu wakanifuatilia. Sasa umeenda kufanya Diamond kweli?
Okay. Ubora au ukubwa wa producer unazingatiwa zaidi na msanii ambaye amefanya naye kazi au ni aina ya muziki wake ambao anautoa?
Naweza nikasema kwamba unapofanya na msanii kama yule, sometimes unajua yule msanii ambaye ameshajibrand sana alafu anafuatiliwa sana na watu wengi. Na pia Diamond ukifanya naye nyimbo mpaka kuja kutoka wanasikiza watu tofauti tofauti sana. Ukiangalia atasikiza Salamu, maproducer pia watakuja kusikiliza. Kwa mpaka nyimbo inatoka ujue nyimbo yako yani ni sound ambayo imekamilika. Kwa hiyo mimi naonaga pia sometimes ni watu wasifanye vitu kwa vibe. Unajua Diamond afanye vitu kwa vibe, anafanya vitu kwa kufikiria. Akifanya kitu lazima atakaa chini aangalie bana hapa kitu gani turekebishe tena. Kwa sometimes nyimbo, unajua ana nyimbo nyingi sana. Na nyimbo zake mpaka kuja kutoka na kuaga ni mpaka yani marekebisho yani saa kila kitu, watu wasikilize, watu watoe comment, wafanye vitu gani. Ni mtu ambaye anasikiliza sana watu. Kwa hiyo mpaka nyimbo inakuja kutoka ujue yani sound yako imekamilika.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia kile ambacho alikizungumza S2Kizzy kuhusiana na swala zima la mirabaha kidogo hapo. Alisema bana, mbona nyinyi kama tukata matutenga sisi maproducer ambaye tunahusika kwa asilimia kubwa sana kwa wasanii, alafu sisi kwenye mirabaha hatupo kabisa. Wewe kama producer, kile alichokizungumza S2Kizzy, una comment gani pia na una maoni gani kwa ujumla kuhusiana na issue nzima ya mirabaha kati ya wasanii na providers husika wanaotoa hizo, wanaofanya malipo ya hiyo mirabaha na nyinyi maproducer?
Mimi naweza nikasema kwamba siku hizi aliongea ile ilikuwa ni point, kwa sababu ukiangalia producer ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa kwa asilimia kubwa sana. Yani I mean bila producer hamna kinachoendelea pale. Nadhani watu wengi wanaelewa. Kwa hiyo ilifikia hatua maproducer walijisikia vibaya kwa sababu na sisi pia ilitakiwa tuzingatiwe.
Ujue unapokuwa unaenda una mention labda wasanii wapate miraba yao, alafu producer unamwacha kidogo, inakuwa sisi lazima tukae chini, sasa itakuwaje sisi, unajua. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu pia ni maproducer sasa hivi tuna group letu sisi ambao sasa hivi tushaanza kukaa chini, watu wameanza kuweka mikakati, watu wajisaini, waanze kusaini, kuna vitu tunachatigi kwenye magrupu yetu. Kwa hiyo nadhani hili swali limeanza kufuatiliwa na sisi kidogo tuzingatiwe kwamba tunafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo na sisi inabidi tuone. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa poa.
Okay.
Yeah.
Yogo pia ameamua kukaa pembeni na muziki kama kwenda zake kulima huko. Anasema kuna neno kalitumia nini na nini game. And it's like kwenye muziki kuna mambo mengi sana ambayo yeye amemchosha, ameamua kumove on na mambo yake mengine. Unadhani ni hatua gani ambayo producer au vitu gani ambavyo ma producers huwa mnapitia pengine usipokuwa na moyo wa uvumilivu unaweza ukaachana hii game?
Mimi naamini kila kazi ina changamoto. Lakini sijajua kwa Brother Yogo nini kimemkuta sana, sijataka kufuatilia sana, lakini mimi nilijisikia vibaya tu ya kusema kwamba ameacha muziki. Unajua sisi ni new generation, sisi ndo tunakuja kwa tunawafuata mabrother. Yeah, leo hii ukisikia S2Kizzy ameacha game, mimi lazima nikae chini nijifikirie kwa nini. Kwa hiyo kuna kwenda siko sahihi. Kwa hiyo kiupande wangu mimi sijataka kufuatilia sana, lakini niliona hiyo, lakini nikajiuliza sana kwa nini, kitu gani ambacho kimemsibu bro. Umeona? Lakini ni brother ambaye mimi namfuatiliaga sana Yogo, ni mtu ambaye anafanya fresh. Sasa nilivyoisikia ile kikweli ilinichanganya sana. Lakini mimi naamini yeye ana kipaji sana bro, na ni mtu ambaye kafanya hiti nyingi sana. So sijajua nini kimemkuta, lakini mimi siko tayari kuacha muziki, najua kila kazi na changamoto.
Okay.
Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi Trone umefanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana. Mastaa gani ambao hujafanya nao kazi na unatamani siku moja ufanye nao kazi?
Bana, sasa sijajua niongelee mastaa Afrika, niongelee Afrika au Tanzania.
Wa Tanzania.
Okay, Jux.
Jux?
Yeah, Jux pia na wish kufanya naye, lakini ni mimi tu kwa sababu kuna sound nilikuwa nataka kumwandalia tofauti kidogo. Yeah, I wish nifanye na Jux pia. Napenda sana jinsi anavyo, yani ladha yake naipenda. Najua tukikutana lazima tutapata kitu.
Mwingine?
Mario.
Okay.
Yeah.
Mwingine? Watano tu.
Okay, watano. Labda nani mwingine? Okay.
Nani?
Niliwish sana kufanya na Vanessa. Kwa sababu unajua Vanessa nishafanya naye nyimbo ile moyo ile, mimi ndo nilifanya ile nyimbo. Lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo tena, yeye kama wacha game sababu nilikuwa na wish sana na siku nifanye na hit.
Okay.
Yeah, wapo wengi pia.
Bado wawili.
Ukiangalia pia hata Mimazi. Yeah, Mimazi pia ana tone fulani.
Okay.
Yeah. Najua nitafanya naye, yani ni mimi tu. And sasa ni wewe. Wako wengi, lakini sasa ilivyo wewe unavyoiweka, unajua unaweka kama yani na kweli wengine okay, ujue
Trone, usinivishe ubaya. Mimi nimekuuliza tu bwana, unatamani kufanya kazi na kina watu watano tu. Si ndio simple tu Trone? Kwani mimi nimezungumza tofauti zaidi ya hicho?
wengi.
Sasa
Wengi tu, sio yani sio watano, unajua wengi sana Tanzania mimi sijafanya nao kiukweli, ni wengi tu. Sasa ukisema naweza kwa mention ni wengi yani unajua ni wengi unajua.
Kuna ile big five, yani kwamba kama ulivyosema kwamba ulikuwa unatamani siku moja ufanye kazi na Diamond Platnumz, umefanya naye. It means kuna wengine wapo ambao unatamani pia kufanya nao kazi.
Kweli.
It means itakutanulia wigo, exposure, let's say kama kina Alikiba na wengine wengi.
Ujue Liki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue mimi nafanya na mtu yoyote, labda ningekurahisishia. Lakini mimi ni mtu ambaye nafanya biashara. Mimi sipo katika huku huku. Mimi nafanya biashara. Mtu akija tunaongea. Ujue mimi ninapofanya kazi na Zuchu, na Zuchu ananilipa mimi. Nafanya kazi na Diamond, huwezi kufanya kazi na Diamond asikulipe. Labda nafanya kazi na Rayvanny, Rayvanny anakulipa. Kwa hiyo ni hivyo tu. Sometimes yani inakuwa mtu akitaka kufanya biashara sisi tunafanya. Kwa hiyo inakuwaga tu sometimes labda vibe yangu nimemtuma ngoja niende kwa Jux hapa nimtafutie kitu fulani.
Okay.
Kwa sababu Jux mimi naangalia Jux anamlipa sana S2Kizzy kwa sababu anafanya project nyingi. Ya, kwa hiyo mtu akiwa anataka tufanye kitu basi tuongee tu tunafanyaje. Ya.
Okay. Sasa unazungumziaje watu kuchukulia labda Pluto Republic au let's say S2Kizzy Ni producer ambaye yupo upande mmoja, yani ni producer WCB. Sasa hivi watu wamekuwa wanamguide huko kwamba ukimwangalia S2Kizzy unazungumzia kwamba ni producer wa Diamond baada ya Liza kuhusika zaidi kwenye mixing na mastering. Sasa hivi S2Kizzy amekuwa akifanya kazi nyingi sana za WCB. Nyinyi kama studio yenu kibiashara inawa affect vipi na mnapokeaje hili kusemekana kwamba nyinyi mko na utimu?
Kama nilivyosema mimi siamini hivyo, lakini S2Kizzy ni mtu ambaye yeye anafanya biashara kiukweli. Lakini sijajua eti kama eti labda Alikiba kamuita njoo tufanye kitu fulani, yeye akakataa. Lakini S2Kizzy ni mtu ambaye anafanya biashara na yeye pia, kwa sababu sidhani kama mtu tutamwambia bana mimi na kiasi fulani tufanye kazi fulani eti S2Kizzy akakataa kwa sababu eti mimi niko timu hii. Hapana, sio hivyo. Ukiangalia S2Kizzy mbona anafanya tofauti, ukiangalia Whozu anafanya kina Billnass, Nandy pia anafanya naye, kafanya na kina nani, kafanya na nani, wasanii tofauti, wengine ni wengi sana, lakini ni biashara tu, ni mtu tu yeye ameamua bana sasa hivi ngoja nimtafute S2Kizzy tukae chini tufanye kitu.
Okay.
Yeah.
Ukiacha mafanikio ya jina ambalo umelipata mpaka sasa, ni kitu gani ambacho unajivunia umekipata ndani ya muda mfupi huu ukiwa kwenye game?
Kwanza nimepata heshima cha kwanza. Sasa hivi watu jue tofauti na zamani, sasa hivi mtu anaheshimu pia, na wengi sana wamekuwa wakiheshimu kazi yangu kwa sababu nimeshaiweka serious kabisa kwamba sasa hivi tunafanya kitu serious tofauti na zamani. Unajua zamani ni mtu tu unafanya tu, ngoja nifanye tu mbele kwa mbele, lakini sasa hivi mimi nikifanya kitu lazima nikae chini nifikirie kitu nataka nifanye kiwafikie watu fulani. Kwa hiyo pia hata jina langu pia limekuwa sasa hivi. Yeah, tofauti na zamani, kuna tofauti.
Kwa hata benki kumeongezeka kidogo. Sio mnyonge tena.
Hamna, hiyo ipo. Lakini kitu kingine niseme tu kwamba juhudi, sometimes juhudi yangu ndio inanifanya mimi watu kuendelea kunipokea, kwa sababu watu wanapenda kila siku vitu vikiji update, kufanya kitu fulani kipya, kitu kiwe hivi. Yeah.
Okay, una handle vipi ustar, stress za ustar au depression? Najua ustar una depression, una stress sana, mambo mengi sana.
Kikweli sasa hiyo inategemeana, lakini kuna sehemu na sehemu, lakini mi bana kikweli napenda sana siko kwenye, yani sometimes mpaka watu wanasema unajua wewe umefanya vitu vingi lakini unajichukulia poa. Ni mimi tu nilivyojiweka. Mimi sijataka kutanguza star sana mbele, napenda sana kazi. Ukiangalia yani naweza nikaa sometimes mimi eti kutoka hapa kutembea mpaka labda madukani au niende wapi eti nitembee gani nifanye, hapana. Mimi natembea fresh, nawana nini, tunachill, tunapiga story. Mtu yote ambaye anakuja ni kama, unajua kuna watu wengine wanakujaga pale studio wananiogopa kikweli. Mtu anakuja bro, namba tuongee, ninakuja na manager yake, basi poa tuongee. Mtu anaongea ana confidence. Lakini mimi naona mbona kwa nini ana confidence? Mbona tuongee tu wewe mwana, unajua. Kwa hiyo ni mimi tu nilivyojitengenezea, lakini mimi siko hivyo. Mimi ninaamini katika kipaji cha mtu, naamini katika tukifanya kitu tutapata kitu fulani, so ustaa unakuja tu.
Okay. Mlikuwa mna programu ya kusaidia upcoming artist ni mwishoni mwa mwaka jana, si ndio? Imeishia wapi? Tumeona kimya sasa. Mwezi wa pili tunaumaliza huu, tunaingia mwezi wa tatu.
Kweli. Kweli.
Mipango iko vipi ya Pluto kusaidia vijana ambao walikuja studio kwa wingi sana wakitegemea msaada wenu?
Kweli ujue unapokuwa unaenda sehemu kama ile, ujue Pluto ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa umepata nafasi pale, inabidi pia uvumilivu uwepo. Kwa sababu mpaka S2Kizzy aliwaita pale akawaambia bana, sisi tunataka tufanye project, pia tutaangalia wasanii ambao wanafanya vizuri tutawashutia, na pia kuna vitu vingine vitaendelea kufanyika. Lakini mpaka sasa hivi kuna waliitwa pale, walikuja wakashuti, walipata nafasi ya kushuti
Yeah.
cover ya nyimbo ya Gidi ya Diamond, yule Diamond ataposti pia. So tumekuwa ni kama family. Sasa hivi kuna group ambayo tumewatengenezea na pia tuna project nao, tuna project zao. Kwa bado tushazisikia, tushapata wakali, kuna watu fulani ambao kweli tunajua huyu hii biashara tutafanya, huyu hivi na hivi. Kwa hiyo ni mikakati ambayo bado tunaendelea kuipangilia taratibu, lakini tunaishi nao fresh.
Okay, mtawasaini chini ya Pluto au mtafanya nao tu biashara, nyinyi mtabaki kama mmesaidia tu kwamba bwana mabosi njoeni mwachukue vijana, au mtawasaini chini ya lebo yenu ya Pluto?
Ile ndio maana tulisema ni offer. Unajua wengi walikuwa na ndoto katika kuja kurekodi katika studio yetu pale. Ni watu ambao yani siku kaona kwa nini nisifanye offer tu. Watu pia wajue tuwafanyie, tu share love, tufanye nini. Kwa hiyo mimi naamini S2Kizzy labda ataongelea hili swala kiundani zaidi.
Okay.
Ya, kwa sababu yeye ndo alishikilia project kiukubwa, kwa hiyo nadhani ataiongelea hili swala.
Okay.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako Trone. Pengine kuna chochote cha mwisho kushare na watu na ungependa wafahamu kutoka kwako, au project gani ambazo uko nazo unatakiwa watu wafahamu kupitia Rick Media na?
Mimi nashukuru watu kwa kuona watu hao ndo hao wananisupport mimi, na pia wasichoke kunisikiliza. Kuna project zinakuja nyingine kubwa. Ukitaka kunipata mimi Instagram yangu natumia I am Trone, I am underscore Trone, napatikana pale. Unaweza ukani DM, kuna namba pale ukanicheki, so tutaongea biashara.
Yeah, okay. Basi sawa, nashukuru sana. Bwana huyo ni Trone kutoka Pluto Republic.
Sawa.
Kuna mengi tumeyazungumza hapa ambao ulikuwa yafahamu, pia amefunguka yote hapa Trone bana. Japokuwa anatufichia sana shemeji. Si mambo anakuaje Trone? Au bado star hujakupa nanili? Mamilo.
Shemeji yupo ila yuko hapa, yuko, I mean, hayuko nchini.
Unaenda vipi sasa hii long distance relationship?
Atakuja, atakuja, surprise atakuja.
Namba yako tunayo Trone.
Very soon.
Hii ni Rick Media, behind the camera yuko director Mo ambaye amekusababisha sisi kuonekana hapa. Kikubwa tu ni kusihi usiache kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.